Ameruhusu wimbo huo upigwe na ameagiza ufanyiwe marekebisho kidogo kuingiza masuala ya rushwa, lakini ameruhusu upigwe na ametangaza kwamba msanii huyo aliyekuwa amekamatwa Ney wa Mitego aachiwe huru. Mimi naamini Rais Magufuli amekwishaanza kuonja madhara ya matendo yake na matendo ya serikali yake ya kunyanyasa makundi mbalimbali ya kijamii, na ameamua kujaribu kutafuta huruma katika kundi la wasanii ambalo tayari alikwishaanza nalo kulivuruga kama alivyovuruga vyama vya upinzani, kama alivyovuruga makundi mengine. Lakini kama kweli Magufuli ana dhamira ya uhuru wa wasanii na si kwamba anajaribu kujikosha, ni vyema tu Magufuli akafikishiwa ujumbe, akatoa agizo vile vile mara moja ya serikali kumfutia kesi na serikali kuacha kumnyanyasa msanii Fulgence Mapunda ama maarufu kama Mwanakotide, ambaye alitengeneza wimbo unaoitwa Dikteta Uchwara, na aagize wimbo huu nao upigwe kwenye vituo vya redio na televisheni. Kama kweli Magufuli ameamua kujirekebisha na kuruhusu haki na demokrasia, na asishie tu kwenye kuruhusu wimbo wa Dikteta Uchwara kupigwa na watu kuacha kunyanyaswa kwa sababu ya wimbo wa Dikteta Uchwara. Kumekuwa na mwenendo na mtiririko wa matukio ya wananchi mbalimbali wanaoandika kwenye mitandao ya kijamii kuikosoa serikali ya Rais Magufuli, iwe ni kupitia WhatsApp, iwe kupitia Instagram au kupitia mitandao mingine. Kumekuwa na kubambikiziwa sana kesi. Sasa ni vyema Magufuli akatoa kauli ya kwamba sasa ameamua kuheshimu katiba, ameamua kuheshimu sheria, ameamua kuruhusu uhuru wa maoni na aagize polisi kuacha kukamata kamata watu wanaoikosoa serikali yake. Spika wa Bunge na kamati ya Bunge ya Nishati na Madini wamekwenda bandarini. Lakini CCM kama ilivyo kawaida ya utamaduni wao wa kulindana, wakati Rais Magufuli ameshalikoroga, ameharibu, Spika wa Bunge badala ya kutoa msimamo wa moja kwa moja kwamba hali ya nchi iko tete, Spika amesema anakwenda kuunda kamati ya bunge, kamati yake spika, sio kamati ya teule ya bunge wala sio kamati ya nishati na madini. Anaunda kamati yake yeye spika ya kuchunguza masuala ya madini nchini na hatimaye kuishauri serikali. Sasa ujumbe wangu mimi kwa spika wa bunge, baada ya kuchemsha huku kwa Rais Magufuli, spika alipaswa ajitokeze waziwazi kuonyesha kwamba rais anaipeleka taifa letu kubaya. Kama ni kamati, zimeshaundwa kamati nyingi huko nyuma, iwe ni za spika, iwe ni kamati mbalimbali kwenye sekta ya madini, ikiwemo masuala hayo ya mchanga. Sasa badala ya kusubiri taarifa ya kamati nyingine, yani waahirishe mjadala, jambo hili lichelewe, nchi iendelee kuathirika, ni vyema spika wa bunge akatakiwa kutoa taarifa zote za kamati zilizoundwa na hatua zikachukuliwa sasa. Na hili ni jambo ambalo kama chama tutakwenda kulisimamia bungeni mpaka kieleweke, kwa sababu serikali inapopungua mapato na Rais Magufuli badala ya kuhangaika na upinzani, kuhangaika na vyama, ni vyema azungumze zaidi kuhusu uchumi wa nchi.